In the next 30 years, we can change this nation in our lifetime. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Munaamini? Munaamini tutafanya hii kazi? Si tulisema tutajenga housing inaendelea? Si tulisema tunajenga soko inaendelea? Si hostel inaendelea? Si universal health inaendelea? Si barabara zetu zinaendelea? Mimi nataka niwahakikishie, hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutabadilisha sisi wote tukiwa hai. Itoke third world iende first world. And I am committed and I am convicted and I believe that we can change this nation with the energy we have, with the talents we have, with the efforts and resources we have. We can move this country in the next 30 years from a third world country to a first world country. Ama mnasemaje watu wa ndugu yangu, watu wa hapa Kuresoi? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaeleza vile vile tutapunguza gharama ya maisha. Niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Niliwaambia tutakuwa na universal health coverage. Saa hizi mbolea ile ilikuwa 7,000, saa hizi ni 2500. Wale watu hawakuwa na bima ya afya, saa hizi tuko na watu 27,000 wako kwenye SHA. Na nimewaeleza ya kwamba mambo ya afya haitakuwa tena starehe ya watu matajiri, watu wako na kazi, watu wako na uwezo. Afya itakuwa haki ya kila Mkenya. Nyie mnanielewa bwana? Mimi nimesema hatutaki tena mwananchi aende hospitali, ati bili ya hospitali auze ng'ombe ama shamba ama afanye harambee. Tumesema kwenda mbele, bili yote ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia mpango wa SHA, na kila mwananchi tumshughulikie. Mimi nasema Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Unajua tuko na majamaa wengine wanataka kuturudisha nyuma, watupeleke kwa mambo ya ukabila, watuuzie chuki, watuuzie migawanyiko, kwa sababu hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hawana ajenda. Mimi nawauliza watu wa Nakuru, mtakubali hao watu waturudishe nyuma? Mtawakubali waturudishe nyuma? Ndio mimi nimeshawaambia, dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Muliona uchaguzi mdogo jana? Muliona vile tuliwaosha? Muliona vile tuliwaosha? Ni kweli ama si kweli? Dalili ya mvua ni nini? Hawa majamaa niliwaambia mapema. Niliwaambia wacheni mambo madogo, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni siasa ya fitina, wacheni siasa ya ubaguzi. Nilishawaambia na niliwaambia wasipowacha hiyo siasa ya ukabila watachelewa. Wamechelewa, hawajachelewa? Wamechelewa, hawajachelewa? Sasa jana wananchi wa Kenya kutoka Magarini, kutoka kule Mbeere, kutoka kule Banisa, kutoka kule Malava, kutoka bile Unguja, kutoka kule Kasipul, kutoka Baringo, pia wamewapatia ilani. Kama hawajui kusoma, waanze kusoma ile wananchi wanasema. Wananchi wanasema hawataki ukabila. Wananchi wanasema hawataki siasa ya chuki. Wananchi wanasema hawataki siasa ya migawanyiko. Wananchi wanasema watapiga kura na wale wako na sera na ajenda na mpango na vile ya kwenda Kenya mbele. Ama mnasemaje, my friends? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza nyinyi, watu wa Nakuru, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Mnachagua mbunge, senator, governor, rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua ule wa fitina ama wa kazi? Mnajua kuwa ule wa ukabila ama wa kazi? Mnachagua mtu kwa sababu yuko na sura mzuri ama kazi? Si kila mtu anachaguliwa kwa sababu ya kazi? Si nyinyi mtaamua? Sasa niwaulize, mkipima wale majamaa, eh? Wale majamaa, kwa sababu mambo yao ni matatu na watakuja hapa. Si nyinyi mnajua? Watakuja hapa kwenu. Wale jamaa wa fitina, wale jamaa wa ukabila, wale jamaa wa mambo ya chuki, Watakuja hapa na mambo yao, wataeleza mambo tatu. Watawaambia one term, Kasongo must go. Hiyo tu, hakuna kitu ingine watasema. Ama si ndio? Si ndio watakuja kusema mambo ngapi? Kasongo one term must go. Hiyo tu. Sasa mimi nataka niwaulize, wewe mtu ya Nakuru, mimi nikuulize, mtu mwenye hana ajenda, hana sera, hajui. Saa hizi tunaongea hapa mambo ya barabara, hapa tunaongea mambo ya stima, hapo tunapanga masomo ya watoto wetu, hapa tumekubaliana mambo ya stima, hapa tumekubaliana mambo ya matibabu, hapa tumekubaliana mambo ya stadium, hapa tumekubaliana mambo ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Lakini wale watu wakikuja hospitali hawajui, barabara hawajui, matibabu hawajui, masomo hawajui, mambo ya stima hawajui, mambo ya stadium hawajui. Sasa mimi nataka niwaulize, wewe mwananchi, wewe mpigaji kura, mtu ambaye hana sera, hana mpango, hana ajenda, hana maono, wewe utampigia kura? Utampatia nafasi ya kukusumbua? Mimi nataka niwaulize, mko tayari tuendelee na kazi ama mwatuletee fitina? Tuendelee ama tuendelee? Sasa niwaulize, mimi nataka niwaulize wale majamaa, ajenda hawana, mpango hawana, maono hawana, sera hawana, akili. Sasa wewe ati mimi nawauliza, ala, kumbe mnawajua? Kumbe mnawajua wale jamaa wa ukabila? Mnawajua wale wa chuki, wale wa fitina? Mnawajua? Ati ajenda, ati mpango, ati maono, ati sera na akili. Salala. Wale jamaa wako na shida bwana. Sijui kama tunaelewana watu wa Nakuru. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nakuru, mimi nimekuja hapa kwa sababu tunataka tuelekeze nguvu zetu zote, mipango yetu yote, pesa zetu na rasilimali yote katika kutengeneza taifa la Kenya. Hatutaki kurudi nyuma, tunataka kusonga mbele tukiwa pamoja. Na mimi najua nyinyi watu wa Kuresoi, watu wa Nakuru, watu wa Kenya, tutatembea pamoja hiyo safari. Ni kweli ama si kweli? Munasema tuungane, tushirikiane, tuwache ukabila, tuwache na chuki, tuwache migawanyiko, kwa sababu umoja ni nguvu. Hebu nione wale anasema tunaungana pamoja. Jameni, watu wa Nakuru, wale tunasema tunaungana pamoja. Harambee! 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 Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Nakuru munasemaje? Na Kuresoi munasemaje? Ati munasemaje? Salale. Kimeumana. Haya. Hapa mimi niko na viongozi. Niko na mwenyeji wetu muungwana anaitwa Alfred Mutai. Si atusalimie? We Alfred, tusalimie.
Mko wengi hivi?